Ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya hapa TMC News. Siku ya leo tupo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General. Mimi ni Jacqueline Masawe, pamoja nami nitakuwa na Dr. Serafini Patrice. Huyu ni daktari bingwa wa masuala ya upasuaji. Na siku ya leo tunaangazia tatizo la watoto wanaozaliwa na vitovu vikubwa. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Tumekuwa kwa mara ya kwanza na tatizo la watoto wanaozaliwa na tumbo wazi. Siku ya leo tunaangazia watoto wanaozaliwa na tatizo hili hili la vitovu vikubwa. Tukianza moja kwa moja, tunaposema vitovu vikubwa tunamaanisha nini hasa?
Kitovu kinaonekana kama kimevimba na mara nyingi vinaathiri baadhi ya watoto wanaozaliwa, wanazaliwa nacho, kitovu kinakuwa kikubwa na kunaonekana kabisa mzazi anaona kuna utofauti wa kitovu labda cha mtoto mwingine aliyetangulia na kitovu cha huyu. Kwa hiyo wakati huo mzazi kwa wasiwasi wake, wengi wanafika kwenye taasisi zetu za afya kwa ajili ya kuja kupata ushauri, ni kitu gani hiki. Wengine kama walishawahi kuona watoto labda wana hivi vitovu vikubwa, hawahangaiki kuja mpaka pale wanapoona kuna tatizo sasa limetokea, ndo wanajaribu kuja.
Okay, dokta, hii hali sasa inasababishwa na nini hasa?
Vitovu vikubwa ni matatizo, sio ugonjwa, ni tatizo la uumbaji wa mtoto. Mtoto anapoumbwa ukuta wa tumbo pamoja na kitovu ni sehemu ya ukuta wa tumbo, vinatakiwa vifunge kabisa. Kwenye kitovu ndo sehemu ambayo kuna mawasiliano ya chakula kati ya mama na mtoto. Kwa hiyo pale inapo mishipa ya damu inavyopita, ile mishipa ya damu yote anapokaribia kuzaliwa mtoto inafunga. Anaanza kutengeneza mfumo wake wa mishipa ya damu. Unaanza moyo wake unaanza kudunda, unafanya hivi, unapeleka vyakula, anaanza kula sasa yeye. Lakini akiwa tumboni mama ndo anamlisha mtoto. Kwa hiyo ile sehemu ya kitovu inatumika mishipa ya damu, na anavyokaribia kuzaliwa inafunga. Kwa ile sehemu ya pale kutabaki kakovu tu, ndo kale kila mmoja ana kitovu, kuna kakovu. Lakini hakuna kitu kingine chochote. Hata ile mishipa ya damu ilikuwa inapita mle ndani, kitaalamu sisi inabaki kama kizungu anaita ligaments, zinabaki kama aina fulani za nyama ngumu zilizokatiza, lakini zote zinakuwa zimefunga. Sasa bahati mbaya, wakati wa uumbaji wa ukuta wa tumbo, ile sehemu ukuta unashindwa kufunga moja kwa moja, kwa hiyo inabakiza kama tundu. Sasa lile tundu linasababisha viungo vya ndani, hasa hasa utumbo mdogo huwa unaingia mle kwenye lile tundu, na ndio maana kunatokea uvimbe. Na ukiangalia hasa hasa ule uvimbe unaonekana zaidi mtoto akiwa analia au akiwa anajikamua kwa sababu yoyote. Kwa hiyo sisi wazungu wanasema ukiongeza pressure ndani ya tumbo, vile viungo ndo vinaonekana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wazazi wanakuja wanafikiria kwamba kuvimba kwa kile kitovu ndo kunamsababisha mtoto alie. Kumbe akilia ndo kuna vimba zaidi kunaonekana. Kwa hiyo maana ukilia unaongeza pressure ndani ya tumbo. Na akijikamua, anajinyoosha, anafanya nini, anaongeza pressure ndani ya tumbo. Na kwa sababu tumbo linatakiwa liwe na ukuta ambao ni imara, ndio maana huwezi ukaona vinatoka sehemu nyingine. Sasa pale ambapo kuna uwazi ni sehemu dhaifu. Kwa hiyo pressure pale, sehemu yote ukiongeza pressure sehemu yenye udhaifu ndio inaonekana zaidi.
Dokta, kabla hatujaenda mbali, kuna aina ngapi za vitovu?
Kuna kitovu kilichoingia ndani na kuna kitovu kiko flat na baadhi ya vitovu vichache ambavyo hatuiti kama ni vitovu vikubwa kimetokezea nje.
Hawa wanaozaliwa na hivi vitovu vikubwa, hiyo hali ya kusema unakata kitovu huwa kwao haipo?
Tunaposema unakata kitovu mtoto anapozaliwa, hatumaanishi kitovu cha mtoto. Tunamaanisha tunachokata ni ile muunganiko kati ya mama na mtoto, na tunakata mbali kutoka kwenye tumbo la mtoto kama sentimita zinafika 6. Ule muunganiko kati ya mama na mtoto, kiportion kilichobaki kidogo kinadondoka chenyewe, ndio Maana mnaonaga wanabaki nacho, wanabana, wanafunga baadaye na nani kina baada ya siku kadhaa kinadondoka.
Wanabana.
Sasa kiondoka, kama mtoto alikuwa na kitovu kikubwa bado kule ni kwenye mwili wake, yes, pataonekana, kuanzia siku ya kwanza pataonekana.
Pataendelea. Tatizo hili sasa la hivi vitovu vikubwa limegawanyika katika aina ngapi?
Kuna aina ya kwanza ambayo inafanana kabisa na tulichoongeaga kipindi cha kwanza kama tumbo wazi. Yes, inaitwa kitaalamu omphalocele. Kitaalamu kwa Kiswahili siwezi kujua inaitwaje, lakini nyingine tunaongelea tu kwamba ni kitovu kiko wazi. Sasa kitovu kuwa wazi hatuwezi kusema kuna classification yake, lakini kinaweza kuwa wazi labda sentimita 1 kikawa wazi, sentimita 2 kikawa wazi, sentimita 4, na hiyo yote itachangia ukubwa wa kuonekana nje. Kwa sababu kadri viungo vingi utumbo unapotoka nje mwingi, na lenyewe litaonekana likitovu likubwa zaidi. Kwa hiyo mara nyingi hatuna zile aina.
Okay, dokta, dalili za tatizo hili ni zipi hasa?
Kwa hiyo dalili zake ni kuwepo kwa uvimbe kwenye kitovu. Kwa hiyo inaitwa dalili ya wazi, huhitaji hata kufanya kipimo.
Inaonekana.
Dalili ya wazi kabisa. Yes, yes.
Okay, dokta, watoto wanaozaliwa na hili tatizo ni la kudumu?
Inategemeana na ukubwa wa ule uwazi ulioachwa. Kama uwazi ni mdogo, tuchukulie kama ni labda ni sentimita 1 amezaliwa naye, tunatarajia mara nyingi tunawapa nafasi, tunatarajia ndani ya miaka 5 ya ukuaji wake huwa inaweza kuziba. Kuna wengine vikiwa vikubwa zaidi kama kuanzia sentimita 3 4, wanakuwa navyo mpaka inafika mahali wanasema yeye mwenyewe aamue, kama haijamletea madhara. Maana tuna watu wazima, mtu ana miaka 40 50, ana kitovu kikubwa alizaliwa nayo, na haijawahi kumletea madhara, hajawahi kuona ni tatizo, mpaka pale kuna madhara yakitokea. Sasa hapo utakuta mzazi au yeye mwenyewe kama ni mtu mzima atakimbia kuja hospitali.
Ni madhara gani ambayo anaweza kukumbana nayo sasa mtu mwenye tatizo kama hilo?
Kwenye hilo sasa ndo timu yetu ya upasuaji inaingia kati. Kuna tunachukulia kwamba kuna mzazi anaweza kusema hapana, mimi sipendi kitovu kikubwa, especially kama ni mtoto wa kike. Kama mtoto wa kike wengi wanakimbilia hospitali kwamba kitovu hiki hapana, tunafanya operation ya kuziba lile tundu lililokuwepo mle ndani, anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Na kama hajaja mapema kwa ajili ya hilo zoezi, kuna wakati sasa tunachoongelea pale kuvimba ni utumbo unaingia kwenye lile tundu. Sasa utumbo ukiingia pale, kuna aina mbili ya matatizo yanaweza kutokea. Moja, utumbo unaweza ukabanwa usirudi tena tumboni. Na ukibanwa pale, huyo mgonjwa tunamuita sasa pale amepata ugonjwa tayari. Kwa hiyo kitaalamu tunaita kwamba iko incarcerated. Amepata incarceration. Kwa hiyo tumbo haurudi ndani, anaweza akaanza kutapika kila kitu. Na ule uvimbe siku zote, ule uvimbe huwa una mtu akirelax unapotea, kama amelala, ametulia, hajahalii, afanye nini, una relax. Kama unaona uvimbe uko wakati wote, mtoto anatapika, sawa, na haurudi kama siku zote unavyorudi ndani, hapa amepata hiyo tunaita incarceration. Kwa ile ni lazima tufanye operation ya dharura kusaidia ule utumbo kurudi kule na kuziba lile tundu. Tayari hapo ameshapata madhara. Madhara mengine kwamba anaweza utumbo ule unavyoingia mle ndani ukabanwa kiasi cha kwamba damu ikashindwa kwenda kwenye utumbo. Kwa ile eneo la ule utumbo linakufa. Kwa tukifungua pale tunaenda kukuta ile sehemu ni nyeusi. Kwa lazima tukate ile sehemu nyeusi, tuunganishe utumbo, tuzibe lile tundu, turudishe tumbo sehemu yake.
Dokta, katika kuzungumzia madhara umegusia watoto wa kike. Kwa nini ni watoto wa kike zaidi?
Watoto wa kike muonekano kwao ni jambo la msingi. Na ndo walivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo hata mzazi anaona wasiwasi, mtoto wangu muonekano wake utakuwaje? Hata mavazi mnayovaa sawa, kidogo mnataka yaendane na mwili.
Sasa kitovu kiwa kikubwa kweli utaendana na mwili hapo. Kwa hiyo yani hiyo ni socially tu. Kwa hiyo utakuta wazazi wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba hili inaweza likawa sio sawa kwa mtoto wangu huyo wa kike, ngoja niwahi hospitali waniambie shida iko wapi. Hata ukiangalia sehemu nyingi watoto wa kiume sababu hana shida.
Watu ambao hawajali mionekano, lakini wa kike wako kwenye mionekano zaidi.
Yes. Watoto yeah, watoto kike mionekano ni kitu cha msingi katika maisha yake. Yes, ndio maana mara nyingi lazima wahakikishe kwamba yuko sawa.
Watoto wenye tatizo hili wanaweza wakalala na tumbo?
Ndio wanalala vyovyote vile. Kuwa na kitovu, tunaposema vitovu vikubwa hatumaanishi wakati wote kiko kikubwa. Kuna wakati kwa mfano akilala utumbo wote una relax, iko ndani, hana pressure ndani ya tumbo imepungua, unless anakohoa. Sawa? Akikohoa utaona kinavimba kadri anavyokohoa. Akilia kinavimba persistently wanaita. Sawa, ni kwa sababu anaongeza pressure ndani ya tumbo. Lakini zaidi ya hapo analala vyovyote, hawa haviumi kama havijapata hayo matatizo mawili niliyosema. Haviumi kabisa na mtoto anaishi kawaida.
Tatizo hili halihusishwi na hali ya kurithi?
Ipo, kuna asilimia ipo kwenye kurithi.
Dokta, hamna namna pengine mzazi mjamzito anaweza akafanya namna kipindi kile cha ujauzito akamwepusha mwanaye na changamoto hiyo?
Hapana, masuala yote ambayo yanahusisha mtoto anapotengenezwa tumboni ile miezi mitatu ya mwanzo linabaki ni swala la mzazi kwamba ale vizuri tu lakini yeye hawezi kusema kwamba kuna kitu atachangia mtoto wake akapata iko kitovu kikubwa. Sisi ambao watu wa imani tunasemaga mipango ya Mungu, lakini hakuna kitu utasema labda mama umekimbia kimbia, ulikuwa unakimbia, unatembea muda mrefu, unabeba mizigo mikubwa, si unafanya nini imechangia hili jambo? Hapana.
Okay, dokta, tunaposema tatizo la vitovu vikubwa tunazungumzia kiungo utumbo pamoja na hii sehemu ya kitovu. Mtoto sasa amekula ameshiba vizuri, hicho kitovu bado kinakuwa katika hali gani?
Ukila chakula hakiendi kwenye utumbo mdogo hapo hapo, kinabaki kwenye tumbo la chakula linaitwa stomach Kiingereza. Kwa hiyo pale chakula kinakaa kwa muda, kinaanza kusafirishwa kidogo kidogo, lakini ukila tumbo likajaa, si umeongeza nafasi mle tumboni, pressure itakuwa imeongezeka kidogo. Kwa hiyo kuna uwezekano ukishiba sana, kuna uwezekano pale pataonekana kumevimba kuliko kabla hujala.
Kuna maneno anasema kwamba mama mjamzito kuwa mnene kupita kiasi, kuwa na kikohozi cha muda mrefu, lakini kufululiza kupata watoto mapacha inaweza ikachangia mtoto kuzaliwa na tatizo hili. Kuna ukweli katika hilo?
Hapana ukweli, hizo ni tamaduni tu watu wanafikiria, lakini si unachojua mama kufululiza kujifungua kunaweza kukamsababishia yeye kupata matatizo hayo ya kuwa na aidha kitovu au hapa sehemu ya juu ya tumbo kwa wazi.
Katika harakati za kufanya majukumu yako, ni watoto gani hasa ambao unakumbana nao zaidi wenye hii changamoto?
Kwa asilimia kama 1 mpaka 5 kwa watoto waliozaliwa kwa wakati. Kuna wale wanaozaliwa kabla ya wakati, asilimia kubwa wanaweza wakapata mpaka asilimia 25.
Kwa nini dokta sasa?
Sasa mtoto anapozaliwa kabla ya wakati, maanake kuna tatizo limetokea, hajakamilika vizuri. Na kuna watoto wanaozaliwa chini ya kilo 2, wana uzito mdogo, maanake kulikuwa na shida katika ukuaji wake. Kwa hao wote hawa wanaweza kusababisha wakapata hizo hernias, ambayo ni uvimbe wa kwenye vitovu.
Matibabu yake sasa ya hili tatizo yako vipi?
Kipindi cha nyuma kwenye historia na Watanzania wengi wanajua hilo, walikuwa wanaweka shilingi 5, kulikuwa na shilingi 5 kubwa inabandikwa pale kuzuia kwamba kitapona. Ni imani ambayo walikuwa nayo.
Alikuwa anapona?
Kama nilivyosema awali, yule mtoto anaweza kitovu kikafunga ndani ya miaka 5 chenyewe automatically. Sasa kuna wale walioweka zile shilingi 5 Alafu kikafunga, wakajua kwa hiyo ile shilingi 5 imesaidia, kumbe ndo wakati wake wa kufunga umefika.
Inasaidia.
Kwa hiyo sisi mara nyingi tunafanya upasuaji, tunashauri watu yale waje hospitali tuwashauri kwamba sasa likitokea 1, 2, 3 umuwaishe. Lakini sisi wanasema prevention is better than cure, kuzuia ni bora kuliko kutibu, eh? Yes. Kwa sasa sisi tunazuia usipate yale matatizo mawili niliyosema kwamba utumbo kubanwa na utumbo kuharibika.
Ni wakati gani sahihi ambapo ni vyema mzazi akamleta mwanae mapema ili kutatua ile tatizo?
Amlete mapema ili tumpe ushauri, kwa sababu kuna wengine wanachelewa kuwaleta, alafu kuna zile dalili ambazo ni mbaya hazijui. Kwa hiyo anachelea, unakuta mtoto anatapika, anaenda kwenye dispensary na wenyewe hawajui, wanafikiria ni malaria, wanaanza kutibu vitu vingine, mpaka anapokuja kwetu tayari utumbo umeshaharibika.
Kisiporudi dokta kwa huo muda ambao umesema mpaka anakuwa mkubwa, kuna uwezekano katika ukubwa ule ule akafanya operation katika kitovu na akakaa katika hali ya kawaida?
Yes. Kwa sababu wapo tunaowafanyia watu wazima, wapo watoto wa sekondari, watu wako wazima na maisha yao. Ameamua tu kwamba sasa hii kitovu sikitaki.
Kuna wengine wamekuwa wakishirikisha hali hii na imani za kishirikina. Wewe kama mtaalamu, ni lipi la kuambia jamii ya watu hawa?
Kuwa na kitovu kikubwa, mtoto hajalogwa wala mama hajalogwa. Ni tatizo linatokea la kiumbaji na lipo duniani kote. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba ukiona umezaa mtoto kitovu kikubwa, njoo hospitali, tutakushauri nini cha kufanya, na tukiona kabisa uelewi, tutamfanyia upasuaji mtoto wako kuziba lile tundu. Hatutasubiri lizibe lenyewe. Na upasuaji ni salama kabisa. Ni salama, unachukua dakika chache, hata dakika 20 hazifiki. Mtoto anaamka salama. Kwa hiyo tuwashauri wananchi waje tuwape ushauri wa kitaalamu. Pale panapohitaji upasuaji tuwafanyie upasuaji.
Tunazungumzia ishu ya vitovu kwa siku ya leo. Kuna changamoto nyingi zimekuwa zinatokea, mtu anakuambia ninawashwa kitovu, mwingine anakuambia kitovu unawasha kitovu, lakini ukimwambia usikune kitovu unaweza ukaleta matatizo mengine. Lakini mwingine anakuambia kitovu kinatoa maji. Kwako wewe mtaalamu katika hili, ni lipi ambalo ni sahihi?
Kuna mtu anaweza kazaliwa kitovu kinatoa maji maji, kiko cha kawaida sawa, ila kinatoa maji maji. Tunasema pale ule muunganiko, ile mishipa ya damu ilikuwa inapita pale, mishipa ya maji ilikuwa inapita pale. Kitovu ni sehemu ambayo, kwenye kitovu ni sehemu ambayo hakuna msuli kati ya vitu vya ndani na huku nje, ni kasehemu kaembamba mno. Kwa kuna zile hisia watu mwanzoni, wazee wetu walikuwa wanajua kwamba sasa kuna hapo unaweza ukatoboa. Ukitoboa hapo ndo uhai wako ulianzia hapo na uhai wako unaweza ukaishia hapo. Lakini ni imani tu za nani. Kama kitovu kinawasha ni vizuri ukaja hospitali tuangalie kwa nini kinawasha, lakini kujikuna inaruhusiwa.
Dokta, miongoni mwa mada ambayo naamini watazamaji watakuwa na maswali ni kuhusiana na hii, maana ni vitu ambavyo nimekutana navyo. Lengo letu kufanya vipindi hivi ni kuelimisha jamii, lakini pia kuitibu kwa namna moja au nyingine. Tukiwa tunaelekea mwisho, yapo mambo mengi ambayo yanatokea kupitia elimu hii. Ni zipi namba maalum ambazo tunaweza tukawapa watazamaji tukawaonyesha kwenye skrini yetu ili waweze kukutafuta kwa ajili ya maswali na pengine matibabu zaidi?
Namba zangu za simu ni 0768 741 705. Hiyo ndo namba ya simu ambayo inapatikana muda wote. Mtu anapokuwa na shida ya tatizo lolote la kiafya, labda ameenda sehemu mbalimbali, labda akapata tiba hajapona, akafanya nini, anaweza akapata ushauri. Kila unapooga lazima uingize kidole chako kwenye kitovu kusafisha. Kila unapooga, ni sehemu yoyote ile ya mwili ambayo kama unavyoingiza kidole kwenye masikio kusafisha, nafikiri wote tunafanya hivyo. Ukioga unaingiza, unasafisha, na kwenye kitovu ingiza kidole, safisha.
Sasa kuna watu wengine hawafanyi usafi wa kawaida ule, ambako ukioga hasafishi, kule ndani kunatengeneza ukungu wa aina mbalimbali. Kuna wakati mwingine unaingiza kidole unanuka, hakutakiwi kutoa harufu mbaya. Sawa. Kunatakiwa ukiona kunatoa harufu mbaya, tunashauri tumia zile za masikioni, zile za kusafisha masikio, zile cotton pad wanaita suni. Weka na kaspirit kidogo, ingiza mle ndani, safisha. Kuna wengine wana vitovu vimeingia ndani sana, kama shimo kubwa kweli, hata kidole hakiwezi kufika. Sawa. Sasa wale wanaweza ukashangaa mle ndani kukawa na vitu, yani uchafu ukarundikana mwingi ambao utamletea hayo matatizo. Wanaona maji yanatoka, si uchafu gani unatoka. Wanakuja hospitali, tunakuja tunaingiza, tuko tuna uchafu, ni uchafu tu. Kwa hiyo usafi lazima ufanyike kwenye vitovu kwa umri wote. Hiyo tunayosema kovu lile ndio lio kovu safi, sio kovu lina magamba gamba. Yale magamba hayatakiwi kuwepo. Kuna wale wengine vitovu havijaingia ndani ambavyo viko flat kabisa, hatuoni yale magamba gamba, kwa sababu muda wote akijisafisha anapasafisha. Sawa. Kwa hiyo tunashauri watu wafanye hivyo, lakini unapowashwa unatoa maji kwenye kitovu au kuna kitu chochote ambacho hukielewi, njoo kwenye hospitali zetu tukupe ushauri.
Una lipi la kuambia watazamaji ambao wanakutazama kuhusiana na elimu ambayo tulikuwa tunaitoa hapa ya vitovu vikubwa?
Watoto kuzaliwa na hitilafu yoyote, mzazi asilaumiwe, usifikirie mambo ya kishirikina, fika hospitali. Sisi wataalamu wa afya tuliosomeshwa na serikali tuko tayari kukusaidia na kukupa ushauri nini kilicho sahihi cha kufanya.
Mtazamaji, kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi chetu. Tulikuwa tunaangazia tatizo la watoto wanaozaliwa na vitovu vikubwa. Nilikuwa na daktari bingwa wa masuala ya upasuaji kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General, na huyu si mwingine ni Dr. Serafini Patrice. Langu jina ni Jacqueline Masawe. Tukutane tena wakati mwingine, kwa heri.